Akayafahamu mambo ya rohoni hata kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Sina mashaka ya kwamba dhama hizi zilizo bora zaidi Bwana atakufunulia na wewe leo katika jina la Yesu. Bwana atakufunulia leo katika jina la Yesu. Tayaona yaliyo ya kwako. Na ninakwambia muujiza ninayoipenda mimi ni miujiza ambayo hata mimi mwenyewe najua ni miujiza. Najua tu. Na ninakwambia ukweli, Bwana atakufunulia wewe mwenyewe utajua ni muujiza. Utajua tu. Utajua tu. Watu wataanza kukuambia sehemu mbalimbali napofanya kazi, watu wanasema ukimwona huyo ni jeshi la mtu mmoja. Najua niliwaambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa. I don't care who is standing. I don't care. I don't care. Oh, utawakwaza watu. Vipi kuhusu kumkwaza Mungu? Vipi kuhusu kumkwaza Mungu? Wanaomkwaza Mungu wako wengi, yaani wanamkwaza Mungu kwa raha zao. What is this? Kwa raha zao. Anakwazika kwa sababu umesema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Sasa inakweje? Nafika sehemu mambo magumu. Unajua kwenye mambo magumu nakumbuka wakati fulani pantoni. Siku ile nadhani ndio ilikuwa imepatia njia. Maana siku zote inapita njia inayolazimishwa. Siku hiyo pantoni ikapatia njia kwa sababu vyombo vya majini vinatakiwa vifate mkondo. Ikafata mkondo ikaelekea bandarini kule. We! We! Ukisema katika jina la Yesu watu amen. Bwana atatutetea amen. Amen. Mwenye amen. Fuata uelekeo sahihi wa maji. Mtakatifu. Sisi tuna watoto. Sisi Haleluya. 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 Hebu niambie ukweli. Unafikiri wale walikuwa wanaomba? Unafikiri yale ni maombi? Kama umekaa mbinguni unaona wale wanaomba wale, yale ni maombi. Sitakufa bali nitaishi. Pantoni na kuamuru geuka. Bado tageukeje wakati nielekea kwa nini takiwa iende? What's wrong with you people? Eh? Niliyekuwa naye jirani nisema alikuwa afahamu kama mimi mchungaji. Angesema mchungaji sasa tuombee. Tuombee sisi wakosefu. Nyinyi mnakuwa wakosefu kila siku hamwachi dhambi kwa nini? What's wrong? Hallelujah. Hallelujah. Bwana akamfunulia Petro. Na Yesu akajibu. Twende mstari wa 18. Nami ninakuambia wewe ndiwe Petro. Sasa hii ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza amefunuliwa na Mungu. Hatua ya pili Yesu anampa kimpasacho. Wewe ni mtakatifu wa Mungu, kikupasacho. Wakati wote Mungu anapokufunulia jambo, kuna sehemu ya wajibu wako. Kuna sehemu ya wajibu wako. Hebu angalia mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Sasa pale sio nitalijenga kwa wakati huu, pale nimelijenga kanisa. Wakati huu Yesu hajafa, wakati huu Yesu hajafufuka, wakati huu Yesu hajakabidhi funguo. Anamwambia nitafanya nini? Nitalijenga. Kwa wakati huu Yesu amelijenga. Haleluya! Yesu amelijenga. Those are tenses. Yesu amelijenga. Nimelijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hailishindi. Yes. Anamwambia juu yako ninalijenga, heri yako, umebarikiwa, umeokolewa, umetakaswa, umetendewa. Heri yako. Anamtambua yeye binafsi kwamba wewe mwana wa Bayona, na kutambua binafsi. Tunapookolewa tunaokolewa mmoja mmoja. Pale alikuwa na wajibu kwa niaba ya wote, hapa anajibu ni singular, ndio maana anamspecify kwamba saizi naongea na wewe. Ilikuwa haina haja ya kurudia tena kwamba Petro, kama alikuwa anaongea na Petro, kwa sababu pale mwanzo alikuwa anaongea na Petro kwa niaba ya wote, lakini mara hii anaongea naye sasa binafsi.
Mungu wakati wote ataongea na kanisa, alafu ataongea na mmoja mmoja. Ataongea na kanisa, alafu ataongea na mmoja mmoja. Haleluya. Hata wafanya biashara wanajua kuna jumla na rejareja. Kuna jumla na rejareja. Bei hazifanani, lakini bidhaa ni ile. Akawa anaongea hapa kwa niaba ya wote, lakini sasa mara hii ana address kwa mmoja mmoja kwamba juu yako nimelijenga kanisa, juu yako nimekuokoa. Kila mmoja aliokoka mwenyewe, na hapa anasema juu yako wewe nimelijenga kanisa. Sasa angalia, na kwa sababu Bwana amelijenga kanisa, mstari wa 19, nenda na tenses vizuri. Anasema nami nimekupa, sio nitakupa. Nami nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, kwa sababu hapa amekwisha kutenda. Nami nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga na lolote unalofunga duniani linakuwa limefungwa mbinguni, na lolote unalolifungua duniani linakuwa limefunguliwa mbinguni. Yani present. Haleluya. Present. Unajiweka pale katika sehemu yako. Present. Moja kati ya kitu kinamchanganya shetani ni wewe kukaa katika funguo. Na ndio maana nimekuambia kuna funguo mbili, nitakutajia napokwenda mstari huu. Maana anasema hivi mstari wa 19, ukisoma na mimi kwa present. Nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote unalolifunga wewe, unalolifunga wewe hapo kwa jina lako duniani, wala ulifungi mbinguni, lakini linafungwa hadi mbinguni. Na lolote unalolifungua duniani linakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Mstari wa 20, ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Ndio maana hatusomi kwa past tense, kwa sababu wakati ule aliwakataza, kwa sababu ni wakati ule, lakini ndipo alipowaambia. Wakati huu unaweza ukawaambia kwa sababu amekwisha kufufuka na yeye yu hai. Alipojaribu Mariamu kumshika, akamwambia no, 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 usinishike. Alimkataza kwa sababu alikuwa bado hajakabidhi kazi yake mbinguni. Lakini anasema ndipo nimepewa mamlaka yote ya duniani na mbinguni. Kile kilichochukuliwa Edeni, sasa ninakupa wewe, utakalolifunga limefungwa. Haleluya. Haleluya. You don't need to see it. Mtini ulikuwa unaonekana, unaonekana. Ulikuwa unaonekana, unaonekana. Unaonekana, unaonekana tu. Unausema unaonekana, unaonekana. Mtini kauka, mtini upo tu. Kuna vitu ni kama mtini, ukisema vinaonekana, vinaonekana tu. Lakini maandiko yanasema Yesu aliposema aliondoka. Kwa nini? Alikuwa anatenda neno. Neno likisema nimekupa mamlaka, nimekupa mamlaka. Mungu sio mwanadamu hata danganye. Mungu sio mwanadamu. Nilipokuwa nasoma habari za Ayubu ambazo nazichanganya hapa, Yesu Mungu anapomwambia shetani, anamwambia vitu vyote nimekupa ila tunza roho yake. Sasa nikawa ninawaza, tangu lini shetani akawa anaweza kutunza roho ya mtu? Mungu akimwambia shetani tunza, atatunza, atake asitake. Haleluya. Haleluya. Unaona hii madhabahu ni nyeupe. Mungu akisema nyekundu, inakuwa nyekundu kutoka pale anaposema. Kwa sababu neno la Mungu ni kweli na kweli yake ni kweli jana, kweli leo, kweli kesho, kweli unavyofikiria na kweli usivyofikiria. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Petro alipojaribu kuwa argue na Mungu, kujaribu akasema, wawezeje wewe uliye mwanadamu kusema ni najisi alichokitakasa Mungu? Mungu amekupa mamlaka. Akasema ndio, Nimekupa mamlaka wewe Simon. Sasa anasema juu ya mwamba huu. Anapoongelea mwamba anaongelea na Petro. Petro alikuwa ni mvuvi, anaelewa mwamba katika tafsiri ya kwamba mwamba unapigwa na dhoruba alafu unabaki umesimama. Unapigwa na dhoruba unabaki umesimama. Kwa hiyo kwa jinsi ya Petro ilikuwa ni rahisi kuelewa mwamba, kwamba mwamba ni kitu kilichosimama, kinapigwa na dhoruba lakini kimebaki vile. Mashua zinaweza zikapigwa na dhoruba alafu zikavunjika vunjika, lakini mwamba unapigwa na dhoruba alafu mwamba unabaki umesimama. Na akasema wewe ndio Petro. Haleluya, haleluya, Yes.
Amen.
Alafu anaweka mwamba. Mwamba ni kitu kigumu. Ndio maana nimekuambia sifa ya sita ninayomaliza nayo wakati huu, unahitaji kuwa mgumu katika mazingira haya. Haleluya. Unahitaji kuwa mgumu kama mwamba. Ndio. Sio mwepesi tu. Mtu akijisikia anachukua kasindano anakutoboa chui. Jumapili iliyopita sikuwepo hapa. Wengine sisi tuna bahati mbaya ya kuambiwa matatizo ya watu. Yaani mimi huwa kwa kweli yani mnisamehe. Huwa sipendi kusikiliza matatizo. Yaani kwa kweli nadhani labda sina kabox ka kusikilizia watu matatizo. Ndio maana hapa hatuna kikao cha migogoro kutatua sijui nini nini nini. Yaani matatizo matatizo matatizo, sijui tutakuitia nani si. Sasa hivi mwaka wa 10 na ngapi tangu nimeoa, hamnaga kikao. Na nilisema siku wakaja wanafamilia wote, rafiki yangu yoyote, kikao cha familia, kuanzia siku hiyo mimi sio mchungaji na sijaokoka. Yaani kikao, yani bwana fulani akanifanya hivi, fulani alifanya hivi. Yaani, Mungu anawaona mnaowaacha watu mpaka wanawapelekea wachungaji matatizo ya kuacha. Kwa kweli sina hapo kakipaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa weekend hiyo imepita, tunatembea, mshirika mmoja amekuja hapa, tumekutana na mtu hata anifahamu. Kaanza kujielezea, unajua nina lile, nina hili, nina lile. Kaeleza kama dakika 26. You know, simfahamu. Anaeleza matatizo yake ya kiroho, sio muumini wa hapa, ana mchungaji wake huko. Sijamwambia mimi ni mchungaji. Tuko na mwingine yule aliye pembeni yangu ndo anajua kama mimi ni mchungaji. Yule ameanza kujieleza. Sijui kama wengine wanapendaga kusikiliza matatizo, ila mimi sipendi. Kajieleza, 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 kajieleza. Nikamwambia yule aliye pembeni yangu, sasa malizia kuendelea kumsikiliza kwa sababu na jambo lingine la kunini. Nikaondoka. Baadaye huyo akanifuata. Hivi wewe kweli mchungaji? Mtu anajieleza dakika zote zile. Unajua sikuwa najibu. Ananieleza mambo mimi ambayo siwezi. Yaani siwezi kuyaelewa, sijawahi kuyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sipendagi kujifanya Superman. Naelewa vitu ambavyo sielewi kama vinaelewekaje. Yaani kwa mfano tu, labda niwape ka story kidogo tu ambako labda nyie mnaelewa. Unajua upako tunatofautiana. Tunatofautiana. Maana yule aliyosikiliza nikamuuliza, kwa hiyo wewe uliyesikiliza ukampa ushauri gani? Nikamwambia nguvu za giza wakikutupia saa zingine uwaga zinayeyuka, zina expire. Mimi sijui kama zikoje au zina expire vipi. Kasa basi bwana, labda Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuna story ngumu sana. Yaani binti wa moto lao akakwambia hivi, labda nitolee tu mfano wa story ambazo watu wanakupa. Sijasema ni wewe unayeniangalia, ila natolea mfano. Binti A, maana tukisema majina mtaenda kurusha kwenye WhatsApp. Binti A anakueleza hivi, mchungaji, yaani mimi mambo yaliyonipata, nimepitia changamoto kubwa sana. Yaani nilikuwa kwenye mahusiano na fulani. Yaani fulani nimeenda kwake, huwa ninampikia, huwa nafanya nini, namfulia nguo, nafanya nini. Unajua mpaka mimi ukishaanza kusema hivyo tayari mimi nimeshaondoka. Kwa sababu yani wewe itakiwa useme mimi ni mke wake, umesema mimi ni yaani mimi umeshanichanganya tayari, akili yangu imeshaondoka. Sasa sijui nasikiliza mke au nasikiliza binti. Hivi kweli akisema alikuwa kwenye mahusiano, yani kauchumba, anakupiga makofi. Kuna uchumba hapo? Hawa sio mke na mume hawa, au ananiona mimi sina cha kufanya. Unajua mimi naanza kuwa